Kuonekana mechi itakuwa tough kidogo, kaingia Mayele kaeka kambani, tumetulia, tunacheza mpira. Sisi tunatunza energy, tunajua kucheza mechi hii ya robo ya FA ya Tanzania, tunatunza energy, tuna uwezo wa kucheza mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho tukatumia energy kwa 100%, lakini Madunduka hawawezi, na ndio maana hapa tunakuwa tunawazidi.
Energy nimetunza kwa ajili ya nani sasa? Na
Kwa sasa nikwambie ndugu yangu, tarehe 16 tuna dabi sawa ya Kariakoo ambayo ndio mechi pekee waliobaki nayo Madunduka ya kujifariji msimu huu. Hakuna mechi nyingine ambayo wamebaki nayo ya kujifariji zaidi ya mechi ya tarehe 16. Na ukitaka kujua kwamba Madunduka akili zao fupi, angalia energy waliotumia jana kujifanya wanataka kumfunga Ihefu ili mradi wasionekane kwamba kwa sababu Yanga ilifungwa na Ihefu na Azam ilifungwa na Ihefu, basi na Madunduka na wao wasifungwe na Ihefu. Wakatumia energy kubwa kwenye mechi ambayo hata wangeshinda 1-0 wangecheza kawaida, wangetunza energy. Wana mechi nyingine Mbalali, mechi ambayo tayari tushawaacha kwa alama 8 ya ligi, nayo watataka kwenda kutumia tena energy wasionekane na wao wamefungwa na Ihefu kwenye ligi kuu. Angalia ujinga. Alafu ndo kuna dabi. Wakati huo sisi tunajua kwamba mechi hii ya Geita tayari tukishinda 1-0 tunaenda nusu fainali, tuna mechi nyingine ya robo fainali ya Confederation, tucheze kawaida, tukifunga 1-0 imetosha. Kwa hiyo sisi tunajua kutunza energy, wao hawajui kutunza energy. Usishangae tarehe 16 wakala hata goli 5. Yaani usishangae kwa sababu energy wanamaliza kwa Ihefu. Jana umeona Ishimanula injury, umeona pale Inonga injury, yule Mzamiru Yasini injury. Kwa sababu gani? Unatumia nguvu kubwa kwenye mechi ambayo una uwezo wa kushinda 1-0 na ukawini mechi ukaenda kucheza nusu fainali yako na Azam vizuri kabisa. Sasa energy yote unamaliza huko kwa Ihefu. Ukikutana na Azam nusu fainali utatumia energy kiasi gani? Bado hapo una mechi tarehe 16 na Yanga. Bado hujasafiri na Wydad hapa, hujaenda naye kwao. Unafikiri kipigo kinakukuta kwa kiasi gani? Hawajui kutunza energy. Sisi tunapanga, tuna balance watu, hata mechi inayofuatia ya ligi. Sawa, kuna baadhi ya watu wallahi lazima nakwambia dhidi ya Kagera Sugar hutawaona. Baadhi ya watu ambao ni key player kabisa hutawaona, watakuja kuibukia kwenye dabi. Utawaona kina Bernard Morrison waendelee kurudisha ile
urejeo wa Bernard Morrison. Kwanza hapo tugusie, amekuwa mtu ambaye mlimisi kwa muda mrefu.
Tena nikwambie Bernard Morrison karudi wakati mwafaka. Ule wakati wa nyimbo zetu zile tulizoziomba Kongo kule Lubumbashi, ndo Bernard amerudi. Amerudisha leo kidogo confidence ya kiwanjani. Mechi inayofuatia na Kagera Sugar ataanza kwa dakika zote 90, uone mikimbio na nini vile ambavyo anaweza akatuongezea sisi msaada, kwa sababu tunakuelekea ni kuna mechi chache, lakini ni kugumu kuliko tulikotoka. Kwa sasa tunahitaji kushinda mechi zetu 3 za ligi kuu, kutangaza ubingwa rasmi. Kwa sasa tunahitaji kumalizia mechi zetu 2 za FA ya Tanzania kuwa mabingwa tena rasmi, na bado tunahitaji kucheza mechi hizi 5 za Confederation kuwa machampioni au kuweka heshima hata kucheza ile finali. Kwa hiyo kwenye hizi mechi zetu ambazo unaziona zimebaki kama mechi 9 au 8 hivi, kama mechi 10, ndio maana yake 3 za ligi, 2 za FA na 5 za Confederation, ina maana mechi 10. Kwenye mechi 10 tunamhitaji sana Super Bernard Morrison kwenye kiwango chake kikubwa. Kwa hiyo urejeo wake mimi binafsi nimeshangilia. Najua kwamba leo tutamtumia Bernard, kesho tuna uwezo wa kumtumia yule Jesus Ducapel Moloko, tuna uwezo wa kuwapishanisha Kennedy Musonda akacheza winga. Kwa hiyo urejeo wake kwangu mimi na furaha, na najua kwenye benchi la ufundi kuna furaha kubwa sana kwa Bernard Morrison.
Mnawaambiaje sasa pengine mtani, kwa sababu tarehe 16 mnakutana naye na Super Ben alitoka huko pia msimu uliopita?
Kwanza niwaambie ndugu zangu Madunduka, huu mwaka wetu wajue kwamba ni mwaka wetu wa kisasi. Tunaposema mwaka wetu wa kisasi, tulichomfanya Mazembe wanakijua. Nje ndani kala goli 4-1. Nje ndani aggregate zinasoma 4-1. Hiyo ni kisasi kwa nani? Kwa TP Englebert Mazembe. Lakini tulikuwa na kisasi na US Monastir cha kutufunga bao 2-0. Wameona kwamba tumemlipizia kisasi. Tumetangaza vita dhidi ya Rivers United kwenye mechi yetu ya robo finali. Ni ya kisasi tena, lakini wasijisahau Madunduka. Tuna kisasi chao cha goli hizi Kipo tarehe 16.
5.
Bado kinaishi kile?
Kaka, kile kinaishi kipo tarehe 16. Tuna kisasi cha bao hizi.
Nimemsikia lakini Subiri, subiri.
au nakudanganya?
Umesema sisi tunawaadhibu watu magoli mengi. Sisi tunawaadhibu yule mtu anayemdharau Simba. Ni habari mbaya sana kama unamdharau Simba anapotaka kwenda nusu fainali. Ni hatari sana.
Kaka, ngoja nimkatishe.
Unaiona mechi ya Simba na Ihefu ya Mbalali ya kesho kutwa haina maana yoyote kwao. Wallahi lazima nakwapia.
Kwa nini unazungumza
Kimahesabu hawa washaachwa alama 8. Mechi zilizobaki za kumalizia ligi kuu zimebaki mechi chache ambazo wakiangalia kabisa wanajua Young Africans tayari washakuwa machampioni. Hakuna asiyejua, hata yeye mwenyewe anajua kwamba kwenye ligi suala la ligi limeisha. Kilichobaki yeye kwake ni kutia heshima kwenye mechi yetu sisi. Lakini kwa akili zao mbovu, mimi nakwambia, kwa sababu wanajua Ihefu kamfunga Yanga, Ihefu kamfunga Azam kwenye ligi, basi na wao wanataka waende wakaitolee macho ile mechi na Ihefu, ili mradi wasipoteze, wasionekane mandondocha, wakati ile mechi kwao haina maana. Na ndio pale ambapo wanaenda kuitolea macho. Umeona kama jana wamecheza na Ihefu, wanataka kuitolea macho, Inonga injury, Manula injury, sijui nani yule Mzamiru Yassin injury.
Wote wazima, wote wazima. Ule mtego. Mtego.
Sio mtego, si wanaenda mtego, kwani mechi imeisha?
Mtego. Mtego ule.
Ina maana mechi si bado inaenda kuchezwa tena ya ligi nyingine?
Mtego.
Wanaenda Mbalali kucheza mechi.
Ule ni mtego tarehe 16.
Waonekane kule Mbalali, tujue kwamba huo kweli ulikuwa mtego. Lakini wasipoonekana ile ni injury ya kweli. Na hiyo sio mara ya kwanza, kwani Manula kujivunja kwenye karibia na mechi ya dabi ndio mara ya kwanza? Nikukumbushe wewe, mechi ya Beauty Beauty ya Mwanza Manula alikuwepo, hakujivunja kabla, alikuwepo eh?
Hakuwepo.
Manula alidaka ile mechi ya Mwanza Beauty Beauty, ngao ya hisani, anajivunja mechi ikikaribia dabi, lazima wajivunje.
Hakudaka. Hajadaka.
Kwa sababu gani? Hawajui mechi gani wacheze ina umuhimu gani, mechi gani wacheze ina umuhimu gani. Mechi za kushinda goli nyingi, mimi ndo nakwambia, na uko stage unacheza Champions League au Confederation, piga mtu 7 kama ile magoli alomfunga Oloya ile. Badala ya kumfunga Oloya yale yamishie kwenye robo finali, mpige Wydad Casablanca Wida. Unajua Wydad kwa kirefu kifupi Wida, unajua Wida?
Nampige yule pale. Nampige yule.
Unajua Wida? Yaani lazima ujichanganye, yani kirefu wanaitwa Wydad, ila kifupi wanaitwa Wida.
Sasa yule pale atapigwa nyingi sana yule. Yaani katika timu barani Afrika na nisikilize, katika timu ambayo naenda kuizalilisha Afrika hii itashangaa ni Wydad Casablanca.
Astaghfirullah alazim, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wydad Casablanca.
Wydad, yani naitamani ile.
Yaani umemshindwa mdogo wake Raja, ukampiga kaka mtu bingwa mtetezi wa michuano hii ya Champions League.
Sio sasa wewe unataka nipangwe na nani? Labda nikuulize wewe.
Sasa ndio maana uliambiwa uchague, sababu
Wewe hapo sasa ndo niambie.
ukishaingia kwenye hatua kama zile kaka, jua utakutana na balaa zito. Na ndio maana kwenye mashindano haya mnaishia hatua zile.
Sasa ili uwe bingwa lazima ukutane na bingwa shehe.
Sasa wewe bingwa wa nini? Maanake wewe sio bingwa wa ligi.
Mimi sinalitaka lile kombe.
Kombe lile unalitaka, lakini sio bingwa.
Nalitaka lile.
Mwenzako huyu bingwa mtetezi anataka kutetea. Yaani kama unavyomwona Yanga bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara, si unaona dalili zote zipo. Na Wydad dalili zote za kutetea lile kombe zilipo. Kwa sababu gani? Njia anayopita nyepesi. Hasa unapewa Simba robo finali, wewe uchezi nusu.
Najua wewe unaumia.
Ndio maana kocha wao kasema mashabiki wa Simba waongoze, yani waongeze ibada. Sasa unajiuliza hivi mashabiki wa Simba kama huyu anatokea Bonyoko sijui Kilungule, aongeze ibada, aongeze dua, amzidi Mwarabu mwenye dini yake, wataomba nini kitakachosikilizwa kumzidi Mwarabu?
Najua wewe unaumia kwa sababu wewe unaenda kucheza na ngozi nyeusi, mimi naenda kucheza na wazungu.
Kaka mimi siumii. Mimi kwanza nikwambie tafsiri yake. Mpaka sasa ukienda kwenye mgawanyo wa championi kwenye kombe la shirikisho, asilimia ngapi Young Africans anayo ya kuchukua lile kombe? Yaani kama sisi ametuzidi labda wa kwanza Piramidi, wa pili Yanga. Kwenye lile kombe lile. Yaani wa kwanza Piramidi, wa pili Yanga, ambao kabisa dunia nzima inatambua kwamba kwenye kombe la shirikisho kwa namna ligi ilivyochezwa mpaka sasa hivi, Yanga na Piramidi performance yao 100% hawa wanaweza kucheza finali. Sasa wewe kwenye performance yako wewe unadhani wewe unaweza ukafavor lile kombe kama ana asilimia 0.1?
Nachukua lile.
Asilimia yake ni 0.1.
Nachukua. Nguvu kubwa ipo huku.
Wa kwanza mwenye asilimia nyingi 75 Wydad anayecheza na yeye mwenye 0.01. Wa kwanza mwenye asilimia nyingi ya kuchukua Champions League. Wa pili Esperance di Tunisi. Angalia watatu yani kule kuna matimu yale makubwa kabisa yale ambayo wewe yani umesakiziwa chaka. Yani kaka, bora ungejitoa kwenye makundi. Yani ukule aibu unaenda kuipata. Mama Samia ataomba radhi ule mpira usiendelee.
Mama Samia?
Ataomba kule Simba waongolewe kuliko kwenda kuipata aibu. Mechi ya kwanza sinachezwa hapa. Mechi ya pili mimi nakwambia ile pale ichezwi. Timu Simba wapeleki, wanakula 5 hapa kwa Mkapa, wewe utapeleka timu ugenini ukacheze na nani?
Na timu gani? Na Wydad.
Ha, sana ongelea na siongelei Wydad, naongelea Wida.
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 Wida. Wida. Wida.
Haina noma.
Na kwa